Uliza swala moja, kwa nini linapokuja swala la kucheza na utopolo tunapigwa?
Ndio. Na kwa nini mpigwe sasa? Kwani pale kwenye kupigwa?
Ndio hapo napokuja sasa, kwamba kuna huyu mtu mmoja chawa la Yanga ndo anatuangusha.
Ndio. Yeah. Sasa ye huwa anacheza ama anazichezaje hizi mechi ili mpotee?
Yeye ni mwenyekiti wetu, unajua mwandishi, yeye ni mwenyekiti wa wanachama, alafu yeye ni makamu mwenyekiti wa bodi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ana majukumu yote, alafu anadharau, ana kiburi.
Ndio.
Unajua mwandishi, leo timu inapokuwa inakosea inatakiwa ujitokeze hadharani.
Ndio.
Mimi katika miaka yote ya uongozi wake, sisi wanachama na washabiki tumemlalamikia sana kwamba huyu ni chawa la Yanga.
Ndio.
Unajua mwandishi, hata utakuta kwamba wachezaji ambao tunataka kuwachukua Simba kuwasajili, siri zetu zinavuja kwa upande wa pili mpaka wanachukua wachezaji.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo yuko mtu anavujisha hizi taarifa.
Ndio huyu, sio yuko mtu, ndio huyu Mangungu. Usiseme mtu, ni huyu Mangungu.
Na mnamshtumu direct kabisa, ni kama mna uhakika naye.
Ni straightforward, ni straightforward, ni huyu chawa la Yanga.
Ndio.
Anatumika huyu. Na atatumalizia timu yetu. Huyu timu unajua mwandishi, leo anafanya mpango, yani niwe mkweli, anafanya mpango wa kumuondoa paka Mo.
Ndio. Ndio.
Anataka kumuondoa paka Mo, amlete Mwarabu mmoja ndugu yake GSM anaitwa Salah.
Na nyinyi hizi mnazipata wapi hizi taarifa?
Tunajua hizo taarifa.
Ndio.
Unajua mwandishi, leo mimi nikueleze kwenye mechi ya tarehe 25.
Ndio.
Yaani leo hivyo vitu mimi naweka wazi kwamba mechi ya tarehe 25,
Haya, na sisi tunakusikiliza hapa. Ndio.
kwanza yeye, tuanze na hapo. Kwanza yeye ndo alienda kumwona Mheshimiwa Rais.
Ndio. Yeye sasa mwenyekiti wenu.
Yeye alienda kumwona Mheshimiwa Rais na wakapanga kwamba mechi itachezwa.
Ndio. Allah.
Lakini hapo aliporudi siku 10 alinyamaza, alifunga mdomo wake.
Hakusema lolote.
Hakusema lolote kwa sisi wanachama na washabiki kwamba je, hii mechi tutacheza au hatuchezi. Ilikuwa wajibu wake sana kutueleza, sisi tuna haki ya kujua. Leo wewe unatangaza saa 6, ina maana wewe unataka washabiki na wanachama wasije uwanjani kuishangilia Simba yetu? Hapo unadhihirisha kwamba wewe kweli ni chawa la Yanga, wewe unatumika.
Mmeudhika kweli kweli.
Hiyo ni haki. Angekitangaza mapema, hata watu wa Morogoro nini wangekuja kuangalia hiyo gemu. Unajua kuna vitu wanadhihirisha 100% kwamba wewe ni mtu wa Yanga, unatumika.
Kwa hiyo unakiri kama halitofanyika hili la yeye pengine kuchukua maamuzi magumu ikiwemo kujiuzuru, nyinyi Yanga watawatesa sana kadiri wanavyoweza.
Tena tutateseka miaka 10 waliosema wao, na kweli hiyo miaka 10 tutateseka.
Lakini ndio.
Unajua mwandishi, nianze na hiyo mechi ya tarehe 25.
Karibu.
Baada ya hiyo mechi ya tarehe, naomba Watanzania wanisikie na washabiki na wanachama, tunaongea ule ukweli ambao upo na waelewe hilo lipo.
Na wanakusikia vizuri. Ndio.
Unajua baada ya mechi ya tarehe 25 wachezaji walikuwa hawajapewa posho.
Yeah, tulisikia hizo ripoti.
Ndio ulikuwa ndio ukweli kwamba kweli walikuwa hawajapewa posho.
Na walikuwa bonus zao wanadai.
Mwandishi, mimi na proof na aje mbele yangu huyu Mangungu.
Ndio. Ndio.
Tarehe 22 hela ziliingia kwenye account ya Simba kuwalipa posho wachezaji. Tarehe 22 ambayo ilikuwa siku ya Jumatatu.
22. Ndio.
Game ilikuwa tarehe 25 Jumatano.
Ndio.
Sawa mwandishi, hela ilipoingia hakuwalipa wachezaji.
Ndio.
Anatafuta nini hapo mwandishi? Labda unisaidie kwamba leo wewe unacheza na mpinzani Jumatatu, mwandishi, na Jumanne timu haikufanya mazoezi.
Kwamba kuna unalolitafuta hapo ikiwemo chokochoko.
Viongozi wanapoambia kwamba hela zetu wanasema bado bado bado, wakati Jumatatu tarehe 22 hela iliingia kwenye kaunti.
Ndio.
Wewe una nia gani na Simba?
Utakuwa una nia ovu.
Wewe una nia gani Mangungu na Simba hiyo?
Lakini mwekezaji wa Simba Sports Club ni yeye na familia yake, ni Simba lia lia. Wana uchungu kwa mujibu wao, lakini pia kwa vile ambavyo tunawaona na kutuaminisha wao. Mwekezaji huwa mara nyingi anasema Simba ikipoteza huwa anajisikia vibaya, pengine hata kula anashindwa, kulala inakuwa mtihani na pressure kuna wakati inamsumbua, na si yeye hata na familia yake pengine. Lakini kwani wewe unaamini kwamba Mangungu anaweza kuwa na nguvu hiyo ya kufanya chochote Yanga akaendelea kuwafanya vyovyote anavyohitaji na kusiwe kuna nguvu ya ziada hata kwa viongozi wengine wa pembeni. Manake basi ni kama kazi zote pale Simba anazifanya Mangungu, arrangement zote na mipango yote ana organize Mangungu. Ndio mnamaanisha?
Unajua mwandishi, labda mimi niseme tu kwamba hata wakati hiyo ilikuwa sakasaka ya hiyo ya nani ya mechi ya tarehe 15 mara 25 nini, alienda kumwona Mheshimiwa Rais ni nani?
Ndio. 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 Mwenyekiti ndio alipewa dhamana hiyo.
Ndio alipewa, sawa. Sasa unajua mwandishi, kikatiba Mo hana madaraka ya kumtoa Mangungu.
Mangungu hana.
Yeye amechaguliwa na sisi wanachama kikatiba.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wanachama ndio tuna haki ya kumuondoa huyu Mangungu.
Ndio. Ndio. Nakuelewa vizuri.
Na kingine, leo mimi niseme wazi kwamba huyu Mangungu, yani mimi na uthibitisho aje hata leo mbele yangu kama mimi nasema uongo huo, kwamba wakati kuna wafadhili wanajitokeza, mwandishi, kuwapa motisha wachezaji, huyu Mangungu huyo huyo chawa la Yanga huyo anawazuia wafadhili
Ndio. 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 Kwamba wasije klabu,
wasije kambini na wasije, mpaka mtu anaambiwa kwamba wewe unataka kutoa motisha, chukua timu. Wewe una madaraka gani?
Kwamba wewe kama Kerere unaweza kusaidia klabu, basi chukua timu.
Wewe kama nani? Yeah. Kwa hiyo hayo mambo yako wazi mwandishi.
Sawa. Bana, huyo ni Muhindi wa Simba. Wadau wengi anasema Makoa, mimi namuelewa sana, nawaelewa sana mashabiki wa Simba. Wana haki ya kuwamaki kwa hichi kinachotokea, lakini mimi niseme tu kwamba wawe watulivu, kwa sababu utulivu wao ndio kama slogan ya klabu yetu, nguvu moja, lakini wao wasihamaki. Makoa, habari za hapo studio. Mimi naitwa Vian Wilson, naomba kumuuliza huyo muhindi wa Simba, anasema eti Young Africa inapewa pointi na timu ambazo zilikuwa zinamiminiwa ama zinadhaminiwa na GSM. Kwa hao Simba anadhaminiwa na GSM kwa sababu naye tumemfunga nje ndani, anasemaje? Muhindi wa Simba ndo umeulizwa swali hilo, lijibu tu hata bila kukaa hapo hapo.
Unajua mwandishi, jibu mbona liko wazi kwamba nimesema hivi kwamba sawa, Simba haijadhaminiwa, lakini huyu chawa la Yanga ndio anatufelisha, ndio maana tunapigwa na utopolo kila wakati.
Ndio. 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 Yaani kuna namna na ndio.
Dawa ni huyu chawa liondoke.